Hata muda wa kupumzika. Mwone kijana wa Mungu anavyovaa, amechoka kachoka kachaka. Afadhali achana kila kukicha.
Ushari ukiutafuta mimi na utaka hapa ubaya ubaya ubaya, mimi na utaka unaleta ukatili mbele ya makatili. Kama ubaya hapa ubaya inakuwa sawa. Tumeumbwa ubaya ubaya ubaya, mimi na utaka unaleta ukatili mbele ya makatili. Kama ubaya hapa ubaya inakuwa sawa. Tumeumbwa ubaya ubaya ubaya, mimi na utaka unaleta ukatili mbele ya makatili. Kama ubaya hapa ubaya inakuwa sawa. Tumeumbwa ubaya.
Changamka basi.
Mlango unakuwaga mgumu.
Wewe kila kitu kwako kigumu. Unaenda kwenye kula aka unaona kitu rahisi kwako.
Itabidi ubadilishe.
Hela yenyewe haya. Nisaidie. Uwe makini nao. Haya.
Ah, samahani. Naomba uzingatie kile ambacho nimekwambia.
Sawa, nimekuelewa na nitakizingatia.
Na kingine, kwa sababu ulimwengu wa sasa hivi umebadilika sana. Nikisema umebadilika namaanisha kwamba kuna watu wengi wanatamani wawe na wewe, japokuwa mimi niko na wewe.
Ushari ukiutafuta mimi na utaka.
Baadaye.
Okay. Sikiza nikupange mwanangu, kausha. Wewe chukulia hizi tu.
Wadalasi, hiyo mada chana nayo. Sawa. Mimi siwezi jua sisteri na biashara gani. Mimi na biashara yetu tofauti, sasa siwezi jua. Msingi hiyo mada chana nayo. Weka ushika kama ilivyo. Sasa mimi nisha mzigo, anga mazinga ndio cha kwangu mesepe.
Sikiliza mwanangu. Watoto wa kiume hatuko hivyo. Umeshanielewa eh? Usimendi vitu vidogo rafiki yangu.
Dalazi, mbona unafanya mambo kama hayo babu? Mbona unaleta mambo ajabu? Eh? Mwili mkubwa imani una. Kichwa kikubwa kwamba una ubongo wa nani wa mbende?
Mbona kama unanikoromea?
Sio kuromea mimi na kuchana.
Sijui kama unanielewa.
Kwa hiyo nataka kuniambia ulimwengu umebadilika huko nakokwenda. Hapa nilipokuwepo ulimwengu hujabadilika. Sina pepele pepele kama kuku wa kienyeji, mara kapikwa hapa kaacha, kaenda hapa kaacha. Mimi ningefika kule wala nitakuwa makini. Ila hatuna cha kuomba. Kesho fanya unavyoweza wewe, mzigo wangu niletee. Yaani ukiona simu yangu tu basi jua nautaka mzigo wangu.
Kwa hilo usijali. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nahisi kila kitu kitakaa sawa. Sidhani kama kutatokea emergency yoyote. Nipo kwa ajili yako mke wangu.
Na mimi nipo kwa ajili yako. Asante.
Unanichana nini mwanangu? Yaani sauti yako na maana inatakiwa juu kuliko mimi. Sikiliza nikwambie dogo. Wewe ni dogo tu afu utabaki kuwa dogo.
Baridi tunaelewa.
Sasa kwa mbona unaleta shida? Shida nini kwani mwanangu? Sio unanipazia sauti yani unani kwamba na wewe ni mwamba au sio?
Basi kausha.
Sio nikaushe, wewe ndio kaushe. Wewe lofa nini wewe?
Kichwa kikubwa bongo wa mende, mwili mkubwa moyo na imani.
Oh. Dogo sikiliza. Mimi sitaki tarabu zako, umeshanielewa eh? Lofa wewe. Wewe vipi mwanangu?
Hapa ubaya ubaya ubaya, mimi na utaka unaleta ukatili mbele ya makatili.
Ngoja nikuangalizia chochote kitu.
Kama ubaya hapa ubaya inakuwa sawa. Tumeumbwa ubaya ubaya ubaya, mimi na utaka unaleta ukatili mbele ya makatili. Kama ubaya hapa ubaya inakuwa sawa.
Tumeumbwa ubaya.
Na shoga yangu, hivi umodo vipi mpaka saa hizi?
Yaani wewe Zuu, nijue nimevurugwa. He, alafu hizo nywele usizipeleke kwa huko. Mimi nataka niwe kama kichaa. Unajua leo tunaenda kwenye shughuli. Kwa hiyo unanichana mchana fulani, yani nywele zinakuwa kama vile ndo nataka yani.
Yaani mimi nashangaa mpaka saa hizi muda unaenda mtu atokei.
Kama ingopatake angesema.
Ah. Ngoja ndugu tumsubirie subirie. Maana nataka tufanye kama sisi hatuna cha kutunza vile.
Ah, muda wote huo.
Watu tumejiandaa, shughuli imeandaliwa.
Eti. Upo na mbele shughuli imeandaliwa, nimekumbuka ile shughuli ya siku ile.
Ngoja aje. We. Shoga nilicharuka ile. Wana nilicharuka ile.
Udugu vipi? Naona mpo. Mnasukana sukana wenyewe. Wewe. Huu mba ukurutu. Ndio maana nimekaa nimewaza, nimepata idea nifungue bonge la saluni. Yaani hiyo saluni kutakuwa kuna vifaa vya kuoshea. Unapotoka pale unakuwa msafi. Vifaa vyote vinakuwepo vya kusuka, kufanya nini vyote.
Hey! Yaani hapo ulipoongea kwenye kipande cha saluni umenikosha, unajua umenikosha. Yaani nataka niwe kama kikaragosi wako. Yaani mambo ya saluni ninayaelewa, unajua kuyaelewa. Yaani nitakuwa nakuja kila siku.
Sasa usafi unaanza na wewe mwenyewe nyumbani, unaanza kujisafisha kwanza, unavyokuja kule mimi nakumalizia tu kukusafisha. Sio unakuja nywele zime nani kama hivyo. Unaanza na wewe mwenyewe.
Hey! Halo!
Jamani, naona mmependeza. Wapi leo?
Na wewe hujui, tunaenda kutunza hapo mtaa kati. Yaani ndio maana unatuona hapa tuko hai hai. Tunaenda kutunza huko.
Ah, ndo maana Modo alisema kwamba kuna mtu amemwazima kijola chake na akasema hicho kijola halipi, na huyo mtu aliyemwazima hamuwezi, iwe kwa ngumi iwe kwa mdomo, hamuwezi. Hey, wewe ulikuwa hujui? Anasema hamuwezi, iwe kwa ngumi iwe kwa mdomo.
Mashoga zangu samanini kwa kuwachelewesha, maana nilipitia huko.
Hey!
Halo! Bibi ukomi. Habari zako zote ninazo ziko hapa. Hakuna lolote utakaloliongea mimi nisifikishiwe. Upo? Wewe kwenda kutangaza kwa watu kwamba mimi kijola nilichokununulia kunilipi? Unaniweza wewe?
Mbona kuja juu kapo fulabia mdogo wangu? Alokufikishia uombea nani? Na mambo hayo kuanzia lini?
Udugu, nani mdomo unaponza.
Koma wewe. Wewe si ndio uliosema maneno hayo? Wewe si ndio umesema kwamba mimi Modo anilipi kijola changu?
Yaani mgombanishi huyu.
Haya hapo
Mwangalie kwanza sura yake.
Nani? Mimi sijasema hayo maneno. Hawa wambea wanataka kutuchonganisha. Modo, mimi na wewe tushakugombana? Tushaye kutofautiana siku yote.
Ndio kama leo unavyoanza.
Mbea wewe uliokuja hapa kuleta hizo habari. Kwanza wewe mwanaume wa aina gani wewe? Wenzio sasa wako makazini wanafanya kazi walisho wake zao. Habari za nani kuongeza ongeza maneno ya watu usioyajua ukome.
Mwangalie anaona aibu mbea huyu.
Mwanzo na mwisho kanyaga hapo.
Sasa nisikilize. Wewe unajifanya huko pamoja na wao unanicheka. Nisikilize nikwambie, nisione pua yako saluni kwangu.
Wewe toka, kwani mimi saluni nakuja bure au? Kwanza kwa saluni gani?
Kitana ana anajisabia na saluni.
Hey! Ovyo! Wewe mwangalie jamani.
Yaani shoga yangu usingefika hapa. Naona ningekufuata huko kote tukapigane.
Chukua viatu vyako vile.
Anajishaua shaua.
Na nakwambia hivi, kwangu nisiwaone nikifungua saluni yangu, kwangu nisiwaone kwangu.
Toka huko kwa saluni gani bwana wewe, mwangalie.
Nisiwaone
Nenda huko
Hebu kwenda
saluni kwangu.
mgombanishi mkubwa mbea wewe.
huko. Saluni gani
Hey!
Halo!
Mtu mzima ovyo.
Mwangalie.
Afu ande mtu saluni kwake kwa umbea ule.
Kwa hiyo ndo kaja kutangaza nini yule mshenzi hapa?
Unajua amenipanga. Yaani alitaka sisi tukija hapa tupigane yaka pembeni afurahi. Lakini amechunda shoga yangu.
Yaani yule mbea yule. Yaani mimi nimetoka huko kwa Ashura kuchukua huo mzigo wangu ili tukamalize jambo letu.
Kwa vipi kaka, kwa umetoka wapi?
Nimetoka wapi? Wewe unaona sasa hivi nimetoka chooni ah?
Ukafanya nini? Unafanya nini?
Wapi?
Hujui ya?
Wewe kaka vipi, mbona sikuelewi sasa hivi?
Sio kaka vipi? Kaka vipi unaniweza au sio?
Hebu niachie kwanza.
Ha? Unaweza wewe? Hapa mimi kaka vipi unaniweza kaka vipi unamjua vizuri? Unamjua vizuri wewe?
Unanipigia nini sasa?
Eh?
Nimekufanya nini? Eh?
Unamjua vizuri wewe?
Unamwona hivi mwanaume mwenzio?
Hii unachukua mimi namuona wivu, mimi namuona wivu wewe.
Wewe
Mimi namuona wivu wewe. Mimi namuona wivu wewe. Mimi namuona wivu wewe. Eh? Mimi namuona wivu wewe. Mimi namuona wivu wewe.
niache
Mimi namuona wivu wewe. Hapo usikunje niachie.
Niache!
Usikunje niachie. Wewe unangoja mimi au?
We Asmani, we Asmani.
Niachie!
Tulia mkubwa. Huyu anataka madharau.
Bi mkubwa nini?
Mama
Huyu anataka madharau. Unajua anatoka wapi huyo?
Nani alikwambia unyanyue Nani alikwambia unyanyue mkono wako unipigie mwanangu eh?
Eh, huyo anatoka wapi huyo?
Kwani unanipigia mwanangu?
Sasa mkubwa unajua katoka wapi huyo?
Kwani unanipigia mwanangu?
Eh?
Binti Beku, achana na hayo matoto, yatakuja kukuumiza kichwa chako. Kama amekushinda peleka kwa baba zao kule.
Oa wewe, tusiteme dharau sawa hapa mtaani sawa? Hayakuhusu haya mambo.
Achana na mimi, wewe ni bwege tu. Umekunjwa hapa utatokaje?
Eh? Unachukuliaje mimi? Mimi wewe unachia.
Wewe
Sikuachi.
Ai unachia wewe.
Sikuachi.
uwezi kunifanyia lolote.
Sikuachi. Pumbavu mkubwa wewe. Shenzi wewe. Na usirudi utokomee huko huko. Hiyo mibangi yako unavuta unakuja kunipigia mwanangu mimi.
Ona mama,
Ngedere wewe. Pole mwanangu, du hadi kakuumiza hivi.
Ushari ukiutafuta mimi na utaka hapo ubaya ubaya ubaya, mimi na utaka unaleta ukatili mbele ya makatili. Kama ubaya hapa ubaya inakuwa sawa, tumeumbwa ubaya hapa ubaya ubaya ubaya, mimi na utaka unaleta ukatili mbele ya makatili. Kama ubaya hapa ubaya inakuwa sawa, tumeumbwa ubaya ubaya ubaya, mimi na utaka unaleta ukatili mbele ya makatili. Kama ubaya hapa ubaya inakuwa sawa, tumeumbwa ubaya ubaya ubaya, mimi na utaka unaleta ukatili mbele ya makatili. Kama ubaya hapa ubaya inakuwa sawa, tumeumbwa ubaya ubaya ubaya, mimi na utaka unaleta ukatili mbele ya makatili. Kama ubaya hapa ubaya inakuwa sawa, tumeumbwa ubaya ubaya ubaya, mimi na utaka unaleta ukatili mbele ya makatili. Kama ubaya hapa ubaya inakuwa sawa, tumeumbwa ubaya ubaya ubaya, mimi na utaka unaleta ukatili mbele ya ushari ukiutafuta mimi na utaka hapa ubaya ubaya ubaya, mimi na
Hatuna hata muda wa kupumzika.